Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni beef ya toxiclyrikali, Tipsy Gee na Fathermoh. Hii beef ya Toxic na Tipsy ilianza time fulani Tipsy Gee alisema that aliomba Toxic collabo, then Toxic akalenga. Then later Toxic akareply akasema that Tipsy ana clout chase, that Tipsy hakuwa imuomba collabo, of which later Tipsy Gee majuzi kwa interview fulani SPM Buzz akasema aliomba collabo na ako na receipts pia. Hebu tucheki hii vida.
Controversy uko pale online ilitokea wapi?
Ilitokea wapi? Mimi niliendanga nikaomba Toxic collab. Legit, legit. Alisema sikumuomba lakini niko na receipts. Nilimuomba collab akaniambia adai kunipea collab. Nikamwambia ni sawa. So nikifanya interview fulani nikaulizwa hiyo swali na nikasema yenyewe ukweli alininyima collab. Juu hiyo time alienda gadi kwa mtandao akasema hataki kupatia wasanii wa Kenya collab. So mimi nikaibongea. But sijui mbona na wasanii wengi waliongelelea hiyo story, yangu ndo ilimguza sana.
Then majuzi Toxic kwa zile live zake za Instagram akaamua kumention Tipsy Gee cause Tipsy Gee alikuwa amepost ati amepewa plaque ya YouTube ile ya kufikisha 100K subscribers. So Toxic akaambia Tipsy Gee, utani advise aje na nilikupita hadi subscribers? Ya hebu tucheki hii live ya Toxic akiwa Instagram. Hebu tucheki hii vida.
Kumbe mnani advice na niliwapita kitambo. Ati ukae tukuonyeshe venye unakaa, ati tukuonyeshe venye utakaa kwa game. Unionyeshe venye utakaa kwa game na ndo unachukua plaque saa hii. Sijoge.
Then after Tipsy Gee ameona venye Toxic amesema, akaamua kureply. Akashikanisha hiyo reply yake na ya Fathermoh. Haya Medi ni kuchanue, majuzi kina Tipsy Gee walidrop ngoma inaitwa Kiuno featuring Spoiler 43, Godi Tena na Kantel wa Wadaglis. Then hiyo ngoma haikufanya poa. So Fathermoh akapost hivi, watu wa ile jena ingine Arbantone wameungana tena, wameona solo hawawezi. So after Tipsy kuona hizo subliminals za Fathermoh na Toxic akaamua kureply. Akareply na hii vida ya Toxic na Fathermoh akiwa kwa nduthi na yeye akiwa kwa gari. Alikuwa anamaanisha wako chini. Hebu tucheki hii vida.
Wewe nyinyi mafala nyinyi.
Ai.
Nataka ikuwe mara ya kwanza na ya mwisho kunitaja taja kwa hizo shughuli zenu.
Ati? Ai. Aje sasa.
Backbencher. Wewe mzazi, mara ya kwanza na ya mwisho.
Aje.
Mara ya kwanza na ya mwisho.
Sawa bro.
Sitaki ujinga.
Sawa.
Backbencher. Step sana.
Step.
Wewe mzazi, next time kwanza kunitia baby shower. Patia namba sawa.
Lazima. Lazima.
Mara ya kwanza na ya mwisho sawa?
Kabisa.
Heshima idumu. Put some respect on my name.
Nashika bro. Sawa baba.
Form. Tuishie. Mara ya kwanza na ya mwisho.
Kitu ilinibamba ni vile anaita Fathermoh mzazi, kisha anampea Pampers, then anaambia toxiclyrikali step sana. Unajua Fathermoh ako na mkidi, that's why anamuita mzazi. Yeah, anyway, majuzi pia Tipsy Gee alikuwa na perform ngoma za Toxic pale MKU. Yeah, hebu tucheki hii vida pia.
Hii ni heshima sawa? Hii ni heshima sawa? Na muimbe hii ngoma kama mnaipenda sawa? Support huyu kijana mazee, ni kijana hatari sana na ni mnoma, si ndio? Najua mnataka niseme si mnoma, lakini nasema ni mnoma, ni mnoma. Mtu mnoma ambiwe ni mnoma, ama ni aje? Vile tunasema kama Manchester ni noma na sisi ni wa Chelsea, tukubali mboka noma ni noma. Ni noma ama si noma? Ni noma ama si noma? Sasa ona mnajam nikisema ni noma. Mnataka niseme si noma? Si.
Then niliona kama mafans walikuwa na mbu ama sijui walikuwa na buu ngoma ya toxiclyrikali. Hebu tucheki hii pia.
Ati very bad, labda flowers nikupatie za bad. Na nikikuona na figlan na kuprotect blood, roho yako na blood, teacher napenda. Si unaona mjui? Si unaona mjui? Mnajua? Twende na hii. Kama mjui, hamjui kitu yoyote basi. Okay? Anaitwa toxiclyrikali, ni msanii mnoma sana hapa Kenya. Anapeleka ngoma za Kenya international, sawa? Keep supporting him.
Yeah, after hiyo Fathermoh akacomment akasema Tipsy Gee anatafuta hit song kwa njia zote.
Yeah, then Toxic akareply, akashow Tipsy Gee aingie studio aache kuwa TikToker. Yeah, anyways, beef imekuwa ikiendelea hivyo na ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.